Mimi naitwa Tumaini Rafael.
Wewe ni mshabiki wa Simba?
Ndiyo, kindaki ndaki yani.
Ongeleni kwa matokeo haya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, wachezaji wetu wameingia leo, lakini tunashukuru Mungu kwa matokeo tuliyoyapata. Japo kikosi sisi tulikidharau, tukaona kocha amepanga kikosi ambacho hakikustahili kuwepo kwenye mchezo wa leo, ila tunashukuru Mungu kikosi kimefanya vizuri japo tulikidharau.
Mlidharau kikosi, kiwango bora cha Steven Desse Mukwala unakizungumziaje?
Kwa kweli Mukwala sasa hivi anatupa furaha sana sana sana. Big up kwake yani.
Anasema big up kwa Mukwala. Na mechi iliyopita mlitoka sare na Azam goli 2-2 na leo hii mmepata ushindi wa goli 3-0, mnaelekea mchezo wa tarehe 8. Unautazamaje mchezo huu ambao ni dhidi ya mtani wenu?
Mchezo kiukweli, mchezo ni mgumu. Kiukweli kabisa mchezo wa dhidi ya Simba na Yanga ni mgumu. Siku zote huwa unakuwa ni mgumu. Ila tunajipa imani kwamba kwa mwaka huu hatuwezi kufanya makosa kama tulioyafanya ya nyuma. Nadhani kwa sasa hivi hata wanasimba wote tunaamini kwamba ushindi upo kwetu.
Anasema anaamini ushindi upo kwao. Mnaona mna nafasi ya kuchukua ubingwa?
Of course, kila kitu kiko wazi. Hakuna kitu ambacho kinakwepeka. Kiukweli kwetu sisi tuna imani tunachukua ubingwa, yani ubingwa upo kwetu mwaka huu.
Anasema ubingwa upo kwao mwaka huu. Ni nini kinachokuaminisha kwamba ubingwa upo kwenu mwaka huu na mpinzani wenu amewazidi pointi kadhaa mbele, ana pointi 58, mna pointi 54? Ni nini kinawaaminisha kwamba mtamfunga na kuchukua nafasi ya kwanza?
Kutuzidi pointi sio shida. Shida unaangalia kuperform kwa wachezaji. Sisi tunajiamini kwa sababu kikosi chetu kiko vizuri. Na wachezaji wetu pia tunawapa big up, wako vizuri. Kwa hiyo tuna imani zote kwamba ubingwa utakuwa kwetu mwaka huu.
Hongereni na mchezo.
Tunashukuru sana.
Mmeshinda goli 3-0 dhidi ya Coastal Union na mechi iliyopita mlitoka sare ya 2-2, mlikuwa kwenye huzuni, mna furaha iliyoje leo?
Mechi ile ya kusale haikutupa huzuni sisi kwa sababu pointi moja nayo ni pointi. Sawa. Na hii sasa hivi ni salamu kwa watani. Hii tumewapa salamu watani kwamba tarehe 8 wajiandae. Tarehe 8 wajiandae, hiyo ni salamu tosha. Sisi sasa hivi Simba sio kwamba tupo kujitafuta, tumeshajitafuta, tumejipata. Sasa hawa watani wao wanaishi kwa kukalili kwamba kila mechi sisi Simba ni wateja wao. Sasa hivi uteja tumeuvunja. Wajiandae tarehe 8 hiyo zao mbili tunarudi kulala.
Kiwango bora cha Steven Desse Mukwala unakizungumziaje leo?
Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri. Ni striker mzuri. Ana kiwango kizuri, kikubwa ni atulie tu. Atulie. Mimi najua akitulia atafanya makubwa zaidi haya ya leo. Nadhani leo Desse Mukwala kwa kweli ametutendea haki wana Simba. Ametutendea haki.
Kikosi kinavyotoka, kikosi cha Fadlu Davids, mashabiki wengi wa Simba walikuwa na hofu baada ya mabadiliko mengi, lakini Simba imeonyesha kiwango bora. Unafikiri nini siri ya mafanikio?
Simba kila mchezaji ni mpambanaji. Kila mchezaji ni mpambanaji na tulisajili wachezaji wote tukiamini kwamba ni wachezaji wazuri na wanakuja kuipambania Simba. Kila mwana Simba anapopangwa anakuja kuipambania Simba. Hakuna mwana Simba legelege pale. Wote wana Simba ni wachezaji wazuri. Na ndio maana ukitoa huyu ukiingiza huyu, kila unapotoa unatoa jembe unaingiza jembe. Hauwezi ukatoa jembe ukaingiza panga. Unatoa jembe unaingiza jembe. Ndio maana unaona wachezaji wote waliocheza mechi ya leo na waliocheza mechi ya Azam, game imepigwa kama kawaida. Hakuna ambaye unamwona labda kiwango chake kiko chini, wote wana viwango bora.
Mna mechi na mtani wenu tarehe 8. Mchezo huu wengi wanasema utaenda kuamua nani bingwa. Unaona Simba ataenda kupindua matokeo na kuchukua nafasi na kuwa bingwa kabisa?
Tuna uhakika sisi msimu huu sisi ni mabingwa, sisi ni mabingwa. Tena sio kwamba tunakisia. Mtani tarehe 8 sisi ndio tunakwenda kutangazia ubingwa kwake. Yaani kwamba sisi ndio mabingwa. Pointi zetu zile 3 kwa mtani zile ndio zinakwenda kuonyesha kabisa mimi na yeye nani bingwa. Ila mimi naweka mimi ni bingwa.
Anasema na hakika yeye ni bingwa. Wanakuita nani?
Kwa majina mimi naitwa Mwajanga Skanje aka Jangala. Ukipenda unaweza ukaniita Mgunda wa tawi la Simba Dume Sogea. Na ndio msemaji wa tawi la Simba Dume Sogea. Ili hapa tulipo tulikuwa tunafanya sherehe hapa, sisi ndio waandaaji wa hii sherehe.
Waandaaji wa hili tamasha, kama ulivyoliona tamasha lilivyokuwa limefana, watu wamejitokeza kwa wingi, nadhani wewe mwenyewe umeona watu wamekula wamesaza. Hii yote hii unayoona ni hamasa kutoka kwa mhamasishaji wa tawi, tukishirikiana wote na wanatawi wenzangu wa tawi la Simba Dume Sogea, ndio tumeweza kufanya hii sherehe mpaka ikafikia hapa.
Hongereni sana, sisi wenyewe tumekula tumeshiba, hongereni sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Karibuni na siku nyingine, karibuni, msichoke kututembelea. Kizimba chetu kiko pale Sogea stendi. Ukifika pale utakuta tawi kubwa limeandikwa Simba Dume Sogea. Sisi ndio wenye Sogea. Asante sana, nashukuru sana.
Asante, nafikiri siku moja tutawatembelea. Asante. Dada, habari yako?
Salama, habari sana na furaha kwa sababu ya ushindi wa leo.
Nzuri, naona una furaha kweli.
Tatu muhimu na goli tatu zinaongezeka kwenye goli zetu sasa na ngapi? 35 zinakuwa 38.
Hongereni sana Steven Desse Mukwala, una lipi la kumzungumzia?
Yaani nashindwa kabisa nimzungumziaje kwa sababu ni mchezaji ambaye ananipa hamasa ya kuzidi kumtazama kila anapoangalia mpira. Ni mchezaji ambaye anajituma kisivyo kawaida. Yaani mchezaji ambaye anacheza kwa morali kubwa zaidi. Ananipa hamasa ya kumwangalia kila wakati.
Tarehe 8 mna mchezo na mtani wenu. Unautazamaje mchezo huu?
Tarehe 8 na imani tutatoka na ushindi wa goli 3 kwa sababu tulikuwa tunatengeneza kikosi au tulikuwa tunatengeneza timu, lakini kwa sasa timu inaimarika na iko vizuri. Sasa tunachotengeneza ni ushindi. Kwa hiyo watani wajiandae kwamba tutawapiga nje ndani. Goli 3 ni lazima.
Mna uhakika wa kuchukua ubingwa?
Yes, tuna uhakika kwa sababu tunajiamini. Wao wametuzidi pointi kadhaa, lakini tuna imani sisi tuna mchezo mmoja mkononi ambao tuna deni ambao bado hatujalicheza, kwa hiyo tutawapiga tu na lazima tupite kwa kishindo.
Hongereni sana.
Asante sana, karibu sana.
Asante, nakuita nani?
Naitwa Ana Diamond Mwakanyamale, ni katibu wa tawi letu la Simba Dume Sogea kama unavyoona hapa nyuma.
Hongereni sana.
Asante sana kaka, karibu tena.
Asante. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mbona kama huna furaha?
Furaha ninayo sana. Nimefurahia kwanza wachezaji wangu leo wamenichezea vile nilivyokuwa nataka.
Unaona Fadlu amebadilisha kikosi chake na wanasimba wengi walikuwa na hofu. Wewe vipi kwa upande wako?
Mimi Simba ninavyoijua sina hofu naye, kwa sababu naweza nikasema hivi, Alikiba hakukosea kwamba Simba ni mabingwa.
Hakukosea kabisa.
Hakukosea, ule wimbo hakukosea.
Unaiona Simba kuwa bingwa msimu huu?
Msimu huu lazima watani wajipange.
Mna mchezo tarehe 8 na mtani wenu. Unauzungumziaje mchezo huu?
Mchezo wa tarehe 8 mimi naamini kabisa Mungu, nyavu za Yanga tutazipiga.